Jambo jambo tena wa Kenya. Ni mimi tena Daktari Otiende Orinda, mkazi wa hapa Uasin Gishu Roadblock. Kenya yetu tuko na masikitiko, hatuna furaha hata moja, hatuna furaha hata kidogo, kwa sababu ya mambo mawili matatu yanayoendelea Kenya. Jambo la kwanza ambalo linanigusa directly ni jambo la mgomo wa madaktari. Sijui mbona kabisa hii serikali yetu imekataa kuguza mambo ya madaktari, ilhali wanajua ya kwamba hawa ndio watu ambao wanasaidia hasa sana kwa uchumi wa Kenya. Sekta ya afya sio sekta ya kuchezea kama sekta ya agriculture, pia kama sekta ya elimu na wizara ya fedha. Kwa hivyo mimi kile nataka nimuambie rais, nataka niambie, hata sio rais, William Ruto. William Ruto, wewe mzee wa Sugoi, bwana, toa pesa, toa pesa, pea madaktari, watu watibiwe.
Wacha kutishia watu.
Wakenya wanaumia na wanaumia kila siku na wanaumia sana. Vitisho haitasaidia. Leo tuko siku ya 55 na tunahesabu. Ukitaka twende hata masiku 1000, ukitaka hata twende mpaka 2027, tuko tayari. Tuko tayari kugoma mpaka 2027 wakati penye utaisha kama one term president. Unajua hiyo, wewe utakuwa one term president. One term mtu mwenye ameshikilia hiyo ofisi sio president. Hiyo hata ninakuongezea sifa mingi sana. Kwa hivyo wewe ndio utakuwa hapo mtu wa kwanza kukaa kwa hiyo ofisi kuichunga tu. Unajua tumekuweka tu hapo uchunge kwa sababu saa hii baba ako busy anashughulikia mambo yake ya EU. Kwa hivyo shughulikia madaktari, wacha mchezo yako. Jambo la pili, mambo ya mafuriko. Nataka tushukuru Mungu ni kwa sababu ya mvua bado ambayo inaendelea kunyesha. Lakini rais wetu ambaye ni mzee Ruto huyo bado anatufanyia mchezo sana. Sasa jana yeye amevaa gumboot na jeans na shati. Jana ni kama mtu alimuadvise asivae kaunda, akajaribu akaenda akachukua gumboot. Anaenda pale kudanganya watu watawapatia 10,000. Hiyo 10,000 unadanganya watu utawapatia, hakuna kitu utawapatia. Watu wanahangaika Kisumu Nyando, watu wanahangaika upande za Machakos, watu wanahangaika pande za huko Ukikuyuni. Kwanza nyinyi ndio mlituuza sana huko Central. Hatusemi Mungu awachape kiboko, lakini wacha muumie kidogo ndio mkuwe na akili. Wacha tu maji wasombe proper ndio next mkuwe na akili. Sababu wakati tulikuwa tunawaambia mpige hii kitu wisely, nyinyi mlikuwa mnasema oh asla. Sasa wacha asla watoe kwa maji sasa. Sisi huku tumetulia, Mungu ni mwema, hakuna majanga. Lakini Ruto, 10,000 hii yenye unadanganya watu utawapatia ati ndio 10,000 inasaidia nini bwana? 10,000 inasaidia nini? 10,000. 10,000 hiyo ni lunch.
Mtu mwenye amebebewa na nyumba.
10,000 ni lunch. Wewe unaambia watu utawapea 10,000, 10,000 gani hiyo? 10,000 hiyo unatoa wapi kwanza? Kama madaktari umeshinda kuwalipa pesa yao. 10,000 ya watu wenye wako kwa mkuru wenye hawafanyii serikali kazi utatoa wapi? Hiyo mchezo wacha. Wewe toa pesa, lipa madaktari, wacha watu wenye umebomolea wao nyumba wapeleke kwa hizo affordable housing zako zenye unakatia watu 1.5% watu wapate kuishi. Jambo lingine ambalo nataka nizungumzie ni kuhusu mambo ya Raila kwenda AU, na sasa hivi wenye wanasema ati anakashifu serikali. Bwana, wacha niwaambie ukweli. Ruto, kura yako ya AU ni moja na sio lazima sana, hatuitaki hata.
Na baba anapitanga kura kila
Na baba tunapitanga na yeye bila hata kura yako. Kwa hivyo hiyo yako moja haitatustua. Jambo la pili, baba anasema ukweli. Wewe ulichagua puppets hapo kwa nini? Kwa cabinet, ndio maana sasa umeshindwa kufanya kazi. Mvua inamaliza watu, mabarabara malami zinakatika, Ma hospitali wa daktari wamekataa kulipwa. Wewe kazi yako ni kuzunguka na kuvaa jeans na gumboot. Hiyo mchezo hatutaki. Wewe toa hiyo takataka yote venye tumeanzisha kama Linturi, watoke hapo, andika watu ambao wako na kitu inaitwa tajriba ya kazi. Kama mtu wako na tajriba ya kufanya kazi katika wizara ya uchukuzi, andika yeye hapo. Toa huyo kijana mpuzi anaitwa sijui Murko, sijui Murko Mahindi ama sijui Murko, sijui hata sijui hiyo sijui hata ni jina gani.
Kare ya mbolea. Ya mbolea.
Saa hii wakulima wenye walitumia manyua mzuri, wale wenye walijinunulia, wanaenda NCPB, hakuna urea ya kufanya kitu inaitwa top dressing. Na wewe umekaa hapo, wewe kazi yako ni kusema tunashukuru kwa mvua, sijui unapeleka sijui 10,000 wapi. Hiyo mchezo hatutaki. Wewe mzee Ruto, shughulikia Wakenya, wapatie hao vitu venye ambao wanataka. Afya, shughulikia watu ya hospitali, na uache Raila campaign AU chairman. Si wewe ulimwambia asimame AU chairman, na Raila ni baba yako, yeye ndo amekufunza siasa. Kwa hivyo watu wa UDA msitutishe hapa, mnatuambia ati sahi Raila sijui ati amegeuka Ruto. Hakuna kitu yenye amegeuka Ruto. Sisi tunasema ukweli, Ruto hafanyi kazi na ameshindwa na kazi. Kwa hivyo awache mchezo yake. Raila tunajua hata asiposimama AU chairman.